Ya imani na kutazama Yesu, nataka nifike ng'ambo salama, lakini njiani mawimbi ni mengi, mashaka yanisonga kuniangamiza.
Yes.
Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Bwana, nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi. Mwambie nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Bwana, nishike nisizame, mawimbi ni mengi. Eh. Oh. Nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Yesu, oh. Nisizame, mawimbi. Mawimbi ni makali, nahitaji msaada, dhambi isinishinde, nisaidie.
Yes. Ni kweli. Mwambie Bwana.
Wewe uliyeniita, nakuja kwa neno lako, napata kutembea kwa neno lako.
Yes.
Bwana, mawimbi niokoe. Bwana, mawimbi ni mengi. Bwana, oh, niokoe. Yesu, oh, nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Oh,
Hallelujah. Hallelujah.
Roho, mimi nataka ushirika na wewe.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Oh, mimi nataka ushirika na wewe, wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi
Jesus.
Nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe.
Roho, mimi
Nataka ushirika na wewe, ewe Roho,
Roho,
Mwema. Mwambie mwenzako tumekuja kuomba.
Kuja kuomba.
Naona wengine wanapiga miayo. Tumekuja kuomba. Saumu kali eh? Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako tunasonga mbele. Tunasonga mbele. Haleluya. Mungu ni mwema, ametupa tena siku hii nyingine tena ambayo inasema utukufu wa nyumba hii. Haleluya. Sema utukufu wa nyumba hii. Jionyeshe kwenye kifua chako utukufu wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Haleluya. Ndio ujumbe ambao tumekuwa tunaenda nao kwa wiki hili. Ni ujumbe ambao Mungu amekuwa akiongea nasi. Wengi wanayatamani haya maneno yatokee kwenye maisha yao. Hagai mlango wa 2 mstari wa 4. Anasema, lakini sasa uwe hodari, e Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe hodari, e Yoshua mwana wa Yehosadaki, kuhani mkuu, nanyi iweni hodari, enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu. Nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja. Nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe. Haya maneno ndio ambayo tumekuwa tukitembea nayo ndani ya wiki hili. Mungu anakuonyesha picha halisi juu ya nini anataka kufanya katika nyakati hizi za mwisho. Na mimi nimekuwa nikikuleta ni kitu gani kinazuia usipate kile ambacho Mungu amekikusudia. Bwana asifiwe. Mpango wa Mungu ni mzuri kwa ajili yako. Mungu ana makusudi mema kabisa kwa ajili yako. Maana wengine wamekuwa wakiwaza, hivi huu wokovu ninapita hapa kwa sababu hii na hii. Kwa nini ninapita katika changamoto hizi na hizi? Tuliangusha wafalme na jana tukaangusha madhabahu ambazo zimetukamata mpaka tunashindwa kufanya kitu cha kimungu. Kitu cha kwanza nimekwambia lazima ujue utukufu wa Mungu ni nini. Bwana asifiwe. Mungu anasema utukufu wake sio kuwa na pesa tu. Utukufu wake sio kuwa na hiki wala hiki. Amejaribu kujielezea yeye ni nani na anamiliki nini na ana uwezo gani. Bwana asifiwe. Maana wengine akili zao wameziweka kwenye mambo fulani, wameziweka kwenye eneo fulani. Najaribu kukufungua macho yako ujue Mungu anaweza kujitukuza kwa staili yoyote anayoitaka. Anachotaka wewe uwe tayari kwamba hapa niko na Mungu. Maana kuna watu wamejikatia tamaa, kuna watu wamekosa mwelekeo kwa sababu walijua Mungu anapitia njia hii, lakini kumbe anapita njia hii. Akili zake zote zipo kwamba Mungu ili ajitukuze ni lazima apite hapa, lakini kumbe Mungu ili ajitukuze ana njia za kwake. Bwana asifiwe. Unachotakiwa ni kutulia, usikie njia zake, usiende kimazoea kwamba kwa sababu fulani lilitokea hivi kikaenda hivi, basi na mimi kitakwenda namna hiyo hiyo. Kila mtu kuna namna yake ambayo Mungu huwa anapenda kujitukuza. Bwana asifiwe. Nakumbuka wakati babangu mzazi anaumwa, nilienda kumuuguza. Bwana asifiwe.
Wakati naendelea kumuuguza, enzi hizo fire imenijaa kisawasawa. Nikafika pale kwanza, ile tu kufika tu nikasema nikifika tu ile nikimnyanyua mkono juu aanze kutembea, maana alikuwa amelala hata kuinuka hawezi. Nikafika nikaanza kuuguza mwezi mzima. Sasa kuna wiki moja kabla nikawa nimeenda kanisani, mchungaji akaniambia, afadhali umekuja, tupe neno la leo. Wakati nimesimama tu madhabahuni, Mungu akanipa neno linasema, kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Nikalifundisha kwa ujasiri mwingi sana siku hiyo, nikalifundisha sana. Sasa kumbe Mungu amenipa hilo neno sio kwa ajili ya wale ninaohubiria tu, na kwangu mimi pia. Si mnajua neno ni upanga, tena unakata kuwili. Nasema neno kama halijakukata wewe usilihubiri kabisa. Subiri tu. Neno linakata huku na huku. Ukisikia neno linakusukuma juu ya upendo, lazima uanze kuwa na upendo wewe mwenyewe. Ukisikia neno linakusukuma juu ya imani, ujue unaanza kujenga wewe. Sio kukazana unaandika notes ukawafundishe watu. Sasa kikikugeukia kibao ndio utasema la, kumbe ndio alikuwa anamaanisha namna hii, mbona ni ngumu kumeza. Kwa hiyo kuna wakati Mungu huwa analileta neno, wewe unafikiri la kuwafundisha watu, lakini kumbe linakuhusu. Basi siku hiyo ikawa siku nimefika, nakuta ninatembea kwenye korido za hospitali, ndani Roho Mtakatifu ananiambia sasa baba yako anakwenda kufa. Nikasema no, haiwezekani Mungu. Yaani kwa mikwara yote niliyoingia nayo hii, alafu afie mikononi mwangu kweli? Ah, no, no, no. Mungu utakuwa umeaibika sana. Mungu utakuwa umejidhalilisha sana. Yaani kwa namna hii utaonekana Mungu, yani hivi ni vipi? Wakati naendelea kulalamika, Roho Mtakatifu kaniambia usinifundishe jinsi ya kujitukuza. Usinifundishe jinsi ya kujitukuza. Mimi huwa najitukuza kwa jinsi ninavyotaka mwenyewe. Bwana asifiwe. Ikabidi niwe mpole. Nikasema jina lako libarikiwe. Wakati natembea hivi nikakutana na daktari, ananiangalia, anaangalia pembeni, ni kama ana wasiwasi namna gani nitapokea ujumbe huu. Ambia I say message nimeshaipata. Si mzee ameshaondoka. Tulikuwa tunaangalia. Nikamwambia yuko wapi? Nikaenda kwenye kitanda, nikakuta anaangalia hivi ametabasamu, nikayafunika macho yake, wala sikujuaga hivyo vitu. Nikaenda tu, Roho Mtakatifu akawa ananisaidia. Sikulia wala sikusikia huzuni, kwa sababu Mungu aliniandaa mapema. Bwana asifiwe. Mungu ana namna mbalimbali za kujitukuza. Ana njia nyingi za kujitukuza, za kujifunua. Ninajua tunapita kwenye changamoto mbalimbali. Kila mtu kuna shida anayoipitia. Wengine wanaposikia wenzao wakishuhudia hapa, anasema jamani, huyu Mungu kweli ana upendeleo. Ona, ona, yule ni wajuzi tu hapa, hata hamjui Mungu vizuri. Mimi kama kufunga, nishafunga sana. Ona mwenzetu anatoboa tu. Kwa hiyo unakuta watu mioyo yao imeinama ndani. Kwa sababu gani? Ya kuona vitu vya wengine, jinsi wengine wanavyopasua mbuga, jinsi anaposema namshukuru Mungu jamani, nilikwenda kuapply kazi nimepata. Wanapopiga makofi mwingine sasa. Jamaa mmoja tulikuwa tunaongea naye yuko pale. Kumbe akiwa anapoleta watu kushuhudia, yeye anaangalia. Anasema sikia ushuhuda mzito, huyo mtu akitoka tu anamfuatilia. Mbia njoo hapa, kaa hapa. Hivi unachokiongea ni kweli? Ilikuwaje? Aliniambia kabisa, yuko rafiki yangu mmoja hapa. Aliniambia kweli huwa anafuatilia watu, nasema huyu Mungu sasa lazima nimhakikishe. Mimi ninateseka na hii kitu. Ninateseka na hili jambo. Limenitesa mtumishi. Yaani limenitesa mpaka nasema hivi Mungu Huwa anabagua au wanaosema wanasema ili kumridhisha mtumishi pale? Mbona na mimi ni huyo huyo mtumishi ananiwekea mkono? Mbona ni huyo huyo mtumishi? Inakuwaje? Akasema mimi kila siku nikifika namwita yule aliyetoa ushuhuda, namweka hapo, ninaongea naye, ninamhoji, nikiangalia viwango vyake vya kiroho hata havinifikii mimi. Sasa najiuliza, hivi huyu Mungu ni Mungu wa namna gani? Na ndivyo wengi wamekuwa wakipita katika hali ya namna hiyo. Mioyo yao imeinama, mioyo yao imekata tamaa kwamba hivi ninapitia haya kwa nini? Anaona wenzake wanapasua tu, wenzake wanapenya tu, wenzake wanatoboa tu. Anasema haya mambo huwa yanakuwa namna gani? Lakini nataka nikwambie leo, Mungu ana staili zake za kujitukuza. Haleluya! Usimfundishe Mungu jinsi ya kujitukuza. Wewe endelea tu kumwamini, endelea tu kumwamini na mtumainie yeye. Wenzako unapoona wanafanikiwa kwenye shida ile ile, usiiname na kuanza kulia. Mtukuze Mungu kwa ajili yao. Mtukuze Mungu kwa sababu wamepita pale walipopita. Sema na mimi Bwana atatenda jinsi anavyotaka. Mungu ana njia zake kufanya mambo. Mungu ana njia zake kufanya mambo. Nilipokuwa nikitafakari nikisema tuombe kitu gani siku ya leo Baba, ndipo Mungu akaniambia, waambie wanangu staili zangu za kujitukuza ni tofauti. Wengi wametarajia nije kwa njia ambayo wamejionyesha wenyewe. Tunamkumbuka yule Naaman, alifikiri uponyaji wake kuna staili aliyotaka aponywe, lakini kumbe Mungu aliandaa njia nyingine kwamba ajichovye mara 7 kwenye mto atapata afya yake. Yeye akaanza kujiuliza, hivi kule hakuna mito, kule hakuna vitu vizuri mpaka nije nijichafue kiasi hiki? Ndio maana kuna wengine wanashindwa kukutana na miujiza yao kwa sababu ya vitu walivyovitarajia, matarajio feki. Wewe unatarajia kwamba itatokea hivi na hii, nitafika pale nitamkuta mtumishi Asajile, atafika pale atanikaribisha, atasema karibu sana, tutaongea kidogo habari za Marekani, atasema kule Marekani ni kuzuri. Oh, haleluya. Mimi ni yule ambaye nilikuwa, alafu tutakaa kidogo, labda anaweza kaniletea na maji ya kunywa, alafu sasa ndio tutaomba. Ataanza kunionekania. Sasa unafika hapa kwanza na kupita papu. Si ndio yeye ndio sie? Unajiuliza maswali, mwingine anaweza akazira kabisa akasema kama ndivyo hivyo achana nayo. Wengi wamekosa neema zao kwa sababu ya matarajio ambao walijiwekea. Yale ya usipite mwaka huu mpaka nifanye hivi. Kama ukupatana na mbingu ndu itapita, alafu utamchukia Mungu bure. Mungu ana namna yake ya kujitukuza. Mungu ana njia zake za kujitukuza. Unachotakiwa kuwa karibu naye, isikilize sauti yake kwa bidii, jitahidi kutembea pamoja naye popote atakapokupitisha, endelea kumtukuza. Akupitishe kwenye shimo kama Yusufu, akupeleke kwa mama Potifa, wakufukuze kazi, wakupeleke gerezani, kule kule gerezani endelea kupiga injili. Haleluya, haleluya! Endelea kutabiri. Yusufu hakuacha kutoa mafunuo yake kwa sababu yuko gerezani. Bado alikuwa gerezani mpaka akawa wanamwambia ndio mkuu wa manyapara, ni mkuu wa wafungwa. Bwana asifiwe. Ninatamani hata kama una madeni uwe mshauri mkuu wa wenye madeni. Kama wewe ni mdaiwa uwe mshauri mkuu wa wadaiwa, kwamba Bwana ukitaka kupenya unatakiwa ende namna hii, uende namna hii, utoboe namna hii. Haleluya, haleluya. Kama ndoa yako ndio inapigika kisawasawa, uwe ni mshauri wa watu wanaoteseka kwenye ndoa zao. Sio wakifika naomba ushauri, naambia wewe ya kwako afadhali, mimi mwenzako yani wewe acha tu. Mungu amekupitisha kwenye hayo, kuna kitu anataka uwasaidie wengine, kuna kitu anataka uwainue wengine. Endelea kumkiri Mungu katika mapito yote unayopitia. Endelea kumkiri Bwana, kumtukuza.
Katika changamoto zozote, sema nitaendelea mbele, nitaendelea mbele, nitaendelea mbele. Haleluya. Nilikuwa naongea na wazee nikawaambia, wazee mnayo ajenda kubwa sana ya kueleza kizazi kingine uweza wa Mungu. Sasa shetani anachokitumia ili mtifanye hilo kusudi, anapiga wazee. Wanasema magonjwa ya uzee, atapiga miguu, atapiga mgongo. Yaani mzee anajikuta yeye anasimulia tu maumivu, anasimulia maumivu. Amesahau kabisa ya kwamba kazi ya mzee ni kueleza kizazi kingine uweza wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo shetani anajua kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako ni lipi. Anaanza kukuzuia mapema, anaanza kukushambulia, anakuletea hiki, anakuletea hiki. Mimi nakwambia endelea kusimama na Mungu wako. Ni wakati wa Mungu kujitukuza. Lakini anajitukuza namna gani sijui. Ila ameshakwambia kama ni pesa ni za kwake, dhahabu ni za kwake. Vile wanavyovitamani watu wa mataifa ni vya Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo usibaki kung'ang'ana kutamani wanavyovitamani wa mataifa, ukakupotezea muda wa kumtafuta Mungu, ukamlinganisha Mungu na vitu vya kuharibika, ukamlinganisha Mungu na nyumba, ukamlinganisha Mungu na gari la kisasa. Usimlinganishe Mungu. Utukufu wake hauko katika hivyo. Utukufu wake anaujua mwenyewe namna atakavyofunua kwake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tumuone mtu mmoja ambaye aliuona utukufu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu aliuona utukufu wa Mungu. Tuangalie katika Matendo ya Mitume mlango wa 7, tuanzie mstari wa 51. Huyu jamaa alikuwa anakichapa Injili. Alikuwa akihubiri Injili isiyo na mchezo. Anahubiri Injili ya kweli. Usije ukafikiri kwa sababu unahubiri kweli ndio utaona utukufu wa Mungu kwa staili unayoitarajia. Watu watakushangilia na kukupiga makofi. Hebu sikia story ya huyu mwinjilisti. Baada ya kupiga vaya ya kutosha, kilichomtokea na akafanya nini? Hicho ndicho tunakwenda nacho leo. Bwana asifiwe. Sije ukafikiri kwa sababu umetenda matendo mazuri kwa Mungu basi utakiona kile sawa sawa na jinsi unavyofikiria. Kitakuja kwa namna yoyote ile. Wewe cha msingi hakikisha kile ambacho Mungu alitaka ukifanye umekifanya. Yatosha. Kila atakachokujibia Mungu ni Mungu. Kuna wengine wanaombea watoto wao kwamba mtoto wangu atoke kwenye ulevi. Amefika mahali kila akimwombea akirudi ndio anakuta double, amekuwa chakali zaidi. Wengi wamekata tamaa. Anasema yani pamoja na faya zote hizi alafu ndio iko namna hii. Mimi nikwambie, kuna mama mmoja alikuwa analia sana kwa ajili ya mtoto wake. Kila akilia sana, yani utafikiri ndio amechange gia nyingine, speed ya ulevi inaongezeka. Akaomba kwa uchungu kweli, akaomba kwa uchungu kweli. Siku moja wakati ndio umri umekwenda, karibu anafariki, akasema Mungu nakushukuru. Akaanza kutoa shukurani tu kwa Mungu kwamba asante kwa kuwa umeasikia maombi yangu. Siku ile mtoto wake alipoona mama yake amefariki, yule mtoto kiu ya pombe na vyote vilikatika saa ile ile, akawa mtumishi mkubwa wa Mungu wa kuihubiri Injili. Haleluya! Namna Mungu anavyojibu maombi sio sawa sawa na unavyofikiri wewe. Ana njia nyingi sana za kujibu maombi yako. Unachotakiwa, endelea kumwamini. Endelea kumwamini ya kwamba niliyempata ni yote katika yote. Niliyempata ana majibu yote. Niliyempata ana kila kitu. Nataka kubadilisha ile namna yetu ya kuomba. Tunapoenda tukimwomba Mungu, tutoke kwa furaha, tukishangilia. Ndio maana huwa tunapomaliza maombi tunalukaluka hapa, tunafurahi kama vile miungu yote tayari imeshatoweka, kama vile wale wafalme wote tumeshawachakaza. Anasema mtu anayeomba lazima aamini kwamba Mungu yupo na huwapa thawabu wamtafutao. Hatumtafuti Mungu bure. Anatoa, anajibu, lakini staili anayojibu sasa Hiyo ndio inaitwa utukufu. Bwana asifiwe. Yaani Mungu kujitokeza sasa ni kwa staili ipi hapo sasa? Unaweza kusema nataka Mungu nione utukufu wako. Unataka kweli? Kikweli kweli kabisa. Sasa twende tuone huyu jamaa. Anasema Matendo mlango wa 7 mstari wa 51. Alilianzisha fire. Akasema, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na nyinyi ni vivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuuzi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake, mkamuua ninyi mlioipokea Torati kwa agizo la malaika msiishike. Anarusha mawe, anawahubiria watu wenye shingo ngumu, watu wasiomsikia Mungu. Anasema mstari wa 54, basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Yaani amewahubiria wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Kuna wengine wanachomwa mioyo wanakuja kutubu. Petro alipohubiri walichomwa mioyo, wakaja wakasema tufanyeje basi? Akaongoza sala ya toba, wakaokoka. Ile ni namna Mungu alivyojifunua kwao. Wengine ukiwapelekea habari njema wanasaga meno. Wengine unapoendelea kushuhudia huko kwenye ukoo wako wanasaga meno. Wanasema huyu tumtokezee vipi? Sasa anasema lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Hapo utukufu wa Mungu aliuona. Baada ya kuhubiri Injili, watu wanasaga meno, Mungu ndio anajifunua. Mungu mwingine anakuambia Yesu alinitokea kabisa, akaniambia hivi na hivi, lakini unapeleka kanisani, kwani kuna mtu anakuelewa? Huyu naye ndio zake. Kila mtu anakupuuza, kila mtu anakudharau. Kuna baba mmoja yuko Marekani, kuna siku alizimia kanisani, wakakaa naye hawakumzika kwa siku kadhaa. Kumbe alichukuliwa akapelekwa mbinguni, akaonyeshwa vitu vya mbinguni vingi, jinsi mambo yanavyokwenda, alafu akarudishwa duniani. Kila akitafakari vile alivyoviona mbinguni, anashindwa hata aanze na nani kumwambia. Kanisani kila mtu anamdharau, kila mtu anampuuza. Akatafuta apenyeze vipi ujumbe wake. Kila mtu anaona ni kama anaongea stories zisizoeleweka eleweka hivi. Yule ndio zake, yule anaropokaga hivyo hivyo. Lakini akang'ang'ana, akaanza kufundisha Sunday school. Kule Sunday school sasa ndio akawa anawaeleza kitu alichokiona. Si unajua watoto kila kitu amen. Akawa anajitahidi kueleza, anawaeleza. Sasa sifa si zinaenda kwa wazazi. Ukiwakamata watoto taarifa atazileta. Bwana asifiwe. Watoto wangu mara nyingi nilikuwa nawauliza, mmejifunza nini? Nakuta hawanijibu chochote. Hakuna chochote. Mmejifunza leo hata cha kukumbuka tu kichwani ni Mathayo ngapi? Au nipe tu kama story tu kijumla jumla. Hakuna. Nikasema hivi nani anafundisha huko Sunday school? Lakini siku moja kuna mwalimu Chris alikwenda, huyu mzee wetu wa kanisa, alifundisha ndugu yangu. Sasa nilipowauliza nilishangaa walitoa story nzima. Nikasema lazima nimpate huyu mwalimu. Ni mwalimu gani amewafundisha hili jambo? Ndio nikakuta aha, ni fulani aliyewafundisha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunayaelewa katika maisha haya tulio nayo. Hapa anasema lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakati tunaomba utukufu wa nyumba hii, ni lazima tuelewe nini kinaweza kutupata. Bwana asifiwe. Ili kitakapoanza kutokea, Wanaweza wakusagie meno au wanaweza wakaja wote kutubu. Sasa chochote chaweza kutokea, anayejua ni Mungu. Bwana asifiwe. Naambia tuko nyakati za mwisho, na katika nyakati hizi ndipo ambapo Mungu amesema atajifunua kwa namna ya ajabu. Miujiza inaweza ikatokea. Muulize Paulo, alikwenda akamwombea kijakazi mmoja, alikuwa na pepo wa uaguzi. Kilichompata, alijikuta yuko jalalani. Bwana asifiwe. Alikuta yuko jalalani, alafu Yesu anamgonga anamwambia, oya, hapa nina watu wengi, inuka, endelea kuchapa kazi. Kuna watu wengi wamekaa, wamesema nilienda kijijini, nikafika na upako, nilifikiri Bwana atajitukuza. Ona sasa kitu nilichofanyiwa. Ona sasa kitu nilichotendewa. Ona sasa nimefanya vyote, lakini ona sasa mambo aliyonitendea. Hujajua namna ambavyo Mungu huwa anajifunua. Bwana asifiwe. Wakutukane, wakudharau, wakufanyie kitendo chochote, lakini wewe pata tu kwamba je, Mungu amejitukuza namna gani katika hili? Amejifunua vipi katika hili? Hicho ndicho ambacho ung'ang'ane nacho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Using'ang'anie kile ambacho ulikatarajia. Kuna picha wewe ulikuwa unaiona, lakini sasa umefika umeshangaa sio picha yenyewe. Lakini cha msingi ujue ya kwamba ni Mungu amekupeleka pale kwa kusudi lake. Bwana asifiwe. Kama nilivyokuwa naenda Marekani, yani picha niliyokuwa nayo, yani we acha tu, sikusimulii, utanicheka sana. Nilikuwa na picha langu nimelibeba huko kichwani. Nikifika pale najua kuna kitu hiki na hiki, hiki na hiki. La, nimefika nikakuta ni kitu kingine tofauti na jinsi nilivyofikiria. Nikasema haijalishi chochote, lakini si nimefika Marekani. Cha msingi ni kufika wapi? Marekani. Ni tofauti na jinsi nilivyokuwa nafikiria, lakini nimefika. Kitu ambacho nataka nikushauri, Mungu anajifunuaga kwa namna tofauti tofauti. Hata kwa kile unachokidharau, Mungu anaweza kukitumia kujifunua. Na Mungu anapojifunua, huo ndio unaitwa utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usije ukasema sijaona chochote Bwana, hamna lolote Bwana. Kuna mtu alikuwa anaitwa Elia, alikuwa katika maombi. Wakati yupo katika maombi, anaomba, akiinuka anasema jamani, huku ameshatangaza kwamba jamani mvua itanyesha. Akiomba akiinuka hakuna, kukavu. Akiomba akiinuka kukavu. Lakini mara ya saba akaona kawingu kama mkono. Ndugu yangu, alipokaona tukawingu kama mkono, akasema jamani, hey, majeshi amka amka amka, kuna mvua kubwa inakuja jamani, kuna mvua kubwa inakuja jamani. Bwana asifiwe. Kuna watu unamuombea, anaenda anarudi, anasema yani hali ni vile vile Bwana, yani hali ni vile vile Bwana. Hali tena unakuta amepotea wiki, hapo akiibuka yani na mgongo wewe, yani yale maombi yote tuliyoomba hakuna chochote kilichofanyika. Basi sema tu ataka kidole sasa hivi kalikuwa kanawasha, sasa hizi akawasha. Angalia dalili yoyote ile angalau ndogo ambayo Mungu ameifanya, hiyo ikutie moyo kupiga hatua nyingine. Haleluya, haleluya. Kama ni biashara, mwambie jana tulipoomba ndugu yangu, hey, nilikuwa naingiza 500, sasa hivi imeingia buku. Haleluya. Ona angalau kitu kidogo ambacho Mungu amekifanya. Shetani huwa siku zote anakuonyesha shida tu, anakuonyesha matatizo tu, anakuonyesha kwamba hakuna chochote kilichofanyika. Ili uone utukufu wa Mungu, angalia hata kakitu kadogo ambako kametendeka. Elia baada ya maombi makali akaona kawingu kadogo kama mkono, akasema yes, hapa tayari kitaeleweka tu, mvua kubwa inakuja. Bwana asifiwe. Dalili yoyote utakayoiona, anza kujipa moyo, kujitia moyo kwamba Mungu ni mwaminifu. Haijalishi hiki na hiki kinaendelea, lakini kwa haka kadalili kadogo haka, najua Mungu anakwenda kutenda mambo makuu. Haleluya. Sasa huyu mwenzetu nini kilimpata baada ya mbingu kufunguka?
Na utukufu wa Mungu kushuka. Nini kilifuata? Anasema wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakiziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Ili neno ni rahisi sana kulisoma kwenye Biblia, lakini yakupate wewe. Na najua yalikupataga. Utanieleza ulisema vipi, uliongea vipi baada ya kuomba maombi makali, alafu utukufu wa Mungu ukaonekana, alafu response ya watu, jinsi wanadamu walivyokuja. Jamani, mimi ndio nimesababisha vyote hivi, mimi ndio nimefanya hiki, mimi ndio alafu majitu mengine ndio nayaombeaga kila siku, hapo ananiambia hivi, wewe ngoja na change maombi. Wewe usimtangulie Mungu, tulia tu mbele za Bwana, sikia maombi ya huyu ndugu. Hey. Hebu nirudie tena, pigia mstari hapo kama unabiki. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Haleluya. Ni wangapi wamekufanyia mambo mabaya? Ni wangapi wamekunyanyasa? Umeweka wengine mpaka kwenye notebook. Hawa mtumishi, hawa ndio nataka washughulikiwe kwanza. Kama malaika wa kutesa yupo, aanze na hawa. Kweli wamenitesa sana. Ni wangapi watasema, Baba, usiwahesabie dhambi hii? Haleluya. Haleluya. Haya maombi ndio yalisababisha Paulo akapatikana. Ukisikia hapa pembeni wanasema Sauli yeye ndio alikuwa anakusanya nguo. Anasema yes, vijana mmepiga vizuri. Hii iko sawa sawa. Mpaka mtu kaondoka. Lakini anasema usiwahesabie dhambi hii. Nasema maombi ya namna hiyo, maombi ya namna hiyo yatainua wainjilisti kwenye ukoo wako. Yatainua wainjilisti kwenye taifa lako. Maombi ya namna hii yatawainua watu ambao wamefungwa na shetani. Yatainua watu ambao leo wanakunyanyasa sana, leo wanakutukana sana. Kuna saa Mungu atawafungua macho yao. Mungu atawatokezea. Yesu akampiga mtama Paulo akamwambia, wewe Sauli, Sauli, kwa nini unaniuzi? Unajua wewe unatamka, unafikiri wataokoka kwa staili unaotaka wewe. Yesu ndio anajua jinsi ya kuwachomoa. Yesu ndio anajua jinsi ya kuwabadilisha. Wewe usiache kuomba na kuhubiri Injili. Usiache kuomba na kusema iliyo kweli. Wakupigwe mawe, ukweli wanyoshe kabisa. Aliwaambia nyinyi wenye shingo ngumu, sijui nini na nini, akawapa vipande vyao. Lakini ilipofika saa amepigwa mawe, yeye alisema, Baba, usiwahesabie dhambi hii. Jiwe linatua huku, anasema Baba, hata hilo nalo usiwahesabie. Anagonga kwingine, anasema Baba, usiwahesabie dhambi hii. Huu moyo ndio tunaotakiwa tuwe nao katika nyakati hizi ambazo tunataka Mungu ajitukuze. Atajitukuza namna gani? Anajua mwenyewe. Hebu simama kwa miguu yako. Jesus. Najua unapita kwenye mawimbi mbalimbali. Mawimbi ni mengi, nishike mkono. Tunapita kwenye changamoto mbalimbali za kila aina, zisitusababishe tuanze kutamka matamshi mabaya, matamshi magumu, kuwatamkia watu vitu vizito.
Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi,
Leo tunakwenda kwa jinsi Mungu atakavyokuongoza.
mawimbi ni mengi, niokoe,
Yes, twende. Jesus.
nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe, nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, nishike mkono, nishike mkono nisizame, Mawimbi ni mengi,
Yes, Lord. Hallelujah.
Niokoe.
nishike mkono nisizame, mawimbi,
Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe.
nishike mkono Baba,
Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi,
niokoe, nishike mkono Baba, Baba,
niokoe. Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe.
oh, mawimbi ni mengi,
Hallelujah. Sasa ndugu yangu, sijui ni mambo mangapi ambayo yamekuumiza. Wenzako tumeyapokea wazi wazi. Hivi ninavyokuambia ni kweli kabisa. Katika machungu yoyote ambayo umeyapitia, twende mbele za Bwana, tufute hayo maneno mabaya uliyoyatamka, ambayo kwa namna moja ama nyingine yanazuia utukufu wa Mungu kuonekana kwenye maisha yako. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo mtakatifu, Bwana wa mabwana, Mungu uliyejaa rehema na neema, tunatamani sana ujifunue kwenye maisha yetu. Tunatamani sana uonekane katika changamoto tunazopitia. Baba, Mungu wa rehema, Mungu wa neema, una njia nyingi za kujitukuza, una namna nyingi za kujifunua ili uonekane. Nasi umetuambia utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Namna gani utajitukuza kwenye maisha yangu? Namna gani utajitukuza kwenye familia yangu? Namna gani utajitukuza kwenye biashara yangu? Sijui, lakini ninachojua utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkuu. Kwa Stefano ulijitukuza kwa kupigwa na mawe. Paulo akaokoka, akahubiri Injili kila mahali. Sijui Bwana unataka kujitukuza kwangu kwa namna gani? Sijui Bwana unataka kujitukuza kwangu kwa namna gani? Niko tayari Jehova, niko tayari Yawe, niko tayari, niwezeshe, niwezeshe, niwezeshe Jehova ile, Jehova Nisi. Mahali popote nilipopigwa mawe, Baba usiwahesabie dhambi hii. Baba usiwahesabie dhambi hii. Tamka hayo maneno. Yeyote ambaye umemweka moyoni mwako, ni mzigo moyoni mwako, alikufanyia vitu vibaya, tamka hayo maneno. Mwambie Baba usimhesabie dhambi hii. Baba usimhesabie dhambi hii. Baba usimhesabie dhambi hii. Haijalishi alikuumiza kiasi gani, haijalishi ni ndugu yako wa karibu kiasi gani. Mokotiniza, zopotinika, robotanana. Kuna kitu kinampiga adui, maana umetangaza msamaha. Kuna kitu kinamwangusha adui. Kuna uhalali adui anaachilia kwenye maisha yako. Ritanaza, ripromotata, zemekitanakata. Haijalishi walikusema vibaya, haijalishi walikutukana. Nikamosa, sijui ni wakati wa harusi yako, sijui ni kwenye kazi uliyokuwa unafanya, sijui ni mahali gani. Nikanotata, ropromotinisa, zimondorobokotenishata, zimeteniza, somotonokoposata, limakandarata. Mungu anataka akutukuze. Mungu anataka ajifunue kwako. Mungu anataka ayarudishe yale maono uliyokuwa nayo. Mungu anataka arudishe. Imandaramanto, ropotonokosite, jimakanotonoza, lapatonokopokosita, jimandorobokotinisa, limandorobokosetenisa, ropokotananta. Popote pale ulipo, tangaza msamaha. Popote pale ulipo, sema usiwahesabie dhambi hii, usiwahesabie dhambi hii, usiwahesabie dhambi hii. Nikamosata, jimokotonosa, likatata. Itarahisisha vita vyako, itarahisisha mapito yako, itarahisisha vita vyako, itarahisisha mapito unayopitia. Nasema tangaza msamaha, tangaza msamaha.
Tangaza msamaha ropokotinikata, iwe ni kwa mume wako, iwe ni kwa mtoto wako, iwe kwa ndugu zako wa karibu, iwe rimondorobosikita zimondorobokotinisa ropatanosatiti amangano mokotadasi ribatanakatinishoto rapramandirimindolobokotinisha shemenderebesikitinikata ropokoseketinikatata. Tumekuja kuomba, tumekuja kuomba, tumekuja kuomba, kuondoa vile vigogo vinavyozuia utukufu kuingia kwenye nyumba ya Mungu, utukufu kuingia kwenye nyumba ya Mungu. Rakapoko sakata jimandorobokotindisa rimondorobokotenikata zomokotonobosindarata rimokotonomoshakata ta. Sikwambii uache kuambia ukweli, sikwambii uache kuambia ukweli, sikwambii uache kuambia ukweli, lakini mwambie Baba, usiwahesabie dhambi hii. Acha walete kama respond. Wakija kwa kusaga meno, wakija kwa kukutukana, wakija kwa kukufanyia visa, oh, usiwahesabie dhambi hii, usiwahesabie dhambi hii. Nikamoko sata rimondoroboko sita zomokondoroboko teniza limakatonokopoko sinda limokotonomosakatata zomokotonekatititiza ropokotanikapakasikita romokonderesa tinikatata jimokodonobokotenikata robotonokopokosikiti jimakandaremekitonoza rapakatanakapokositi rokopokoseketinikapokosata ringonokopoko chakati. Roho ya uchungu iliyokukamata ikuachie. Hiyo roho ya uchungu ndio inasababisha uonewe na adui. Anapita kwenye huo mlango wa hasira, anapita kwenye huo mlango wa kutosamehe, anapita kwenye huo mlango wa uchungu. Kuna watu Mungu anataka wainue kwenye familia yako. Kuna watu Mungu anataka wainue kwenye ukoo wako. Kuna watu Mungu anataka wainue kwenye kanisa lako. Kuna watu Mungu anataka wainue kama Paulo. Kama Paulo, haijalishi walishiriki kukupiga mawe, haijalishi walishiriki kukutukana, haijalishi walishiriki kufanya walioyafanya. Robokoteniza, Mungu bado ni mwaminifu. Mungu bado ni mwaminifu. Ramandorokoteniza zipromokotenikata imandorosa ramramandorokuta zimeketenikata romokotenikata rimo.